Young Africans leo wametangaza kikosi rasmi ambacho kitakwenda kuumana pale Tunisia kwenye michezo ama michuano ya kimataifa kwenye kampeni yao ya kwanza kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hiyo squad list ambayo imetoka ni kwamba jina la Fei Toto halipo na tunafahamu sote sakata lake. Sasa kwenye Insta story yake Fei Toto ameonekana kuweza kuposti Insta story mbalimbali zikionyesha mashabiki ambao wanamsapoti yeye pengine kwenye hiki kipindi ambacho anakipitia hivi sasa. Mojawapo ilikuwa imeandikwa "I hope you will one day wear this jersey again, Feisal Fundi." Hivyo ndivyo alivyoweza kuishare hiyo posti ya shabiki mmoja anaitwa Fubi, lakini mwingine ni Abdulhalid aliweza kuandika Zanzibar Proud, akionekana Feisal yuko kwenye kiti cha kifalme hapo, lakini nyingine ni kikubwa uhai unaiona hapo, lakini nyingine ni hiyo hapo ambayo ilikuwa ni ya nyuma sana, ambayo ilikuwa inamuonyesha Feisal ndiye ambaye aliweza kuiposti hii na ilikuwa inasomeka alama tatu muhimu sama kadhaa yaliyopita. Hivyo ndivyo ilivyo bana. Fei Toto yeye ameendelea na yake, lakini kikosi cha Young Africans tayari kiko kimeelekea pale Tunisia kwa ajili ya michuano ya kimataifa kombe la shirikisho.